Katika mlolongo wa kujibu maswali ni swali linalosema kwamba je, Ibilisi ambaye yuko karibu na sisi zaidi, ima anatembea kwenye damu zetu au anatembea kwenye mishipa yetu, tunakuwa naye kwenye kulala, anatushawishi. Sasa yeye ana nguvu zaidi kuliko Azrail. Nadhania kitu kama hivi swali kwamba Ibilisi ana nguvu kuliko Azrail, ni vitu viwili tofauti. Ibilisi yeye yupo katika kutupotosha kama alivyomwahidi Mungu ya kwamba la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote isipokuwa wale watu wa Mungu. Hawa Ibilisi hawezi kuwapoteza hata afanyeje. Kwa hivyo Ibilisi yupo kwenye kutupoteza, anapambana, yuko karibu zaidi na sisi. Unataka kuamka kwa ajili ya swala ya usiku, anakuambia la bwana, wewe umechoka, mwili wako pumzika kwanza, kesho na masomo mengi. Unataka kuamka kwa ajili ya swala ya asubuhi, anakuambia tulia kwanza, na kupepea pepea, unasikia baridi nzuri nzuri kipindi kile. Hizi ndio kazi zako. Unataka kula, anakuambia usipige bismillah bwana, wewe kula tu. Kwa hiyo ndio kazi yake, kushawishi. Na ndio maana nikasema kwamba huyu dawa yake ni nini? Dawa yake ni kumtaja Mungu. Huyu unapomtaja Mungu anakimbia. Yani dawa yake we mtajie Mungu tu, bismillahir rahmanir, anakimbia kweli kweli, na akikaa hapo anaungua na moto. Ndio dawa yake. Kwa hivyo Ibilisi yupo kwa ajili ya kutushawishi na hana nguvu hivyo mnavyomfikiria nyinyi, bali shetani wako wewe, yani shetani katika watu ana nguvu zaidi kuliko shetani katika majini. Shetani nafsi yako wewe, yani nafsi yako, inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaamrisha. Hiyo nafsi yako hiyo ina nguvu zaidi kuliko shetani, sababu shetani ukisema bismillahir rahmanir rahim anakimbia. Shetani ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim anakimbia. Ama wewe hata Qurani nzima usomewe hukimbii, upo. Kwa hiyo shetani si hivyo anavyoangaliwa kwamba ana nguvu za namna hiyo, la, wewe una nguvu zaidi kuliko shetani. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa ya shetani na Azrail. Azrail yeye anakuja kutoa roho zetu basi, hii ndio kazi yake, ndiyo kazi aliyowakilishwa na Mungu. Siku zikifika, yeye ameshaambiwa fulani bini fulani roho yake inatakana itolewe saa 6:05. Mheshimiwa huyu 6 kamili yupo anasubiria muda tu, anaangalia saa. Ikifika dakika 5 anatoa roho yako. Hiyo ndio kazi yake basi, hana kazi nyingine. Kisha toa roho yako, anaondoka zake, anakwenda zake. Ama shetani uko naye, unapokwenda anakushawishi. Lakini kwa watu wa Mungu wanamtoroka shetani. Mawalii wa Mungu hawana kitu kinaitwa shetani. Watu waliokuwa karibu na Mungu hawana kitu kinaitwa shetani. Na ndiyo maana hatukubaliani na hadithi zilizopokelewa kwenye vitabu vya Waislamu kwamba mtume alikuwa na shetani. Hadithi hizo tunasema ni hadithi zimetengenezwa ni Bani Umayya, zimetengenezwa ni Mayahudi na Manaswara kwenye kumdhoofisha Mtume Muhammad na kumuonyesha kwamba mtume ni kitu cha kawaida. Wenye mashetani wanajulikana katika historia, na wenyewe wanasema kwamba sisi tuna mashetani wanatufuatafuata, mkitaka kuwajua mnaweza kuwajua. Wallahu a'lam.